Kwa hiyo kila Muislamu atambue na afahamu kwamba hakuna sheria inayomruhusu yeye mwanaume aoe mwanaume mwenzie, ni haramu mutlaka. Jiulize, utakapomuoa mwanaume mwenzie, nini utaenjoy? Faida gani utaipata? Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kwamba Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi wanaume wanawake malengo na makusudi ili tupate utulivu. Sasa wewe unabadili maneno ya Mwenyezi Mungu, unaoa mwanamume mwenzio, unaenjoy nini? Kwa hiyo tulitambua hili kwamba ni haramu, ni haramu, kwamba haihusiki ndoa za jinsia moja. Na jambo lingine ambalo tena nalo limekithiri ni upande wa kina mama, nao umekuwa na hali kama hiyo ya ndoa ya jinsia moja, wanatumia lugha kwamba kusagana. Neno kusagana hili nalo Mufti ameliagiza kwamba kila mwanamke mwenye imani, mwenye uchamungu, mwenye kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala asithubutu kufanya kitendo cha namna hiyo. Lakini kwa sababu uchamungu hatuna, tumekuwa ni washenzi, tumekuwa ni matawuti, tayari haya tunafanya kwa maandalizi au kwa kujali kwamba fulus na ndugu, yani kila mmoja anajali fedha. Afanaita umruka fi talabi dunya famata ma tatlubu aljanna, kwamba tumepoteza sana umri wetu katika kuihangaikia dunia. Ni lini na wakati gani tutatafuta mambo yatakayotuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jambo lingine ambalo Mufti ameagiza ni ubakaji. Hili limekuwa ni mtihani mkubwa sana. Libaba lizima lina miaka 80 linakuja kumbaka mtoto miaka 3, 4, 5. Unaenjoy nini kwa huyu mtoto? Nao akaambia kwamba kila kiongozi awe makini na jambo hili. Na yeye Sheikh Wilaya katika maagizo ameniambia kwamba nimwambie mgeni rasmi, kwa sababu yeye ndiyo mwenyekiti wa ulinzi, ndiyo mwenyekiti wa amani katika mkoa wetu wa Rukwa. Nalo alivalia njuga, pengine waweke adhabu kubwa. Hatuna uwezo wa kuwaua wanaofanya vitendo vya namna hiyo, lakini adhabu zipo. Kwa nini sichukue mkondo wake kuadhibu watu namna hii? Na sisi kama Waislamu tayari tumekwisha andaa, ama Sheikh Wilaya amekwisha andaa utaratibu. Kiingia kwenye grupu utaliona la mtu mmoja anaitwa Hassan Mutagoe, anapita mtaa hadi mtaa, anahamasisha, anaeleza madhara ya ndoa za jinsia moja. Vile vile anaelezea na hali ya ubakaji au umekithiri. Na haya yote ni yawezekana yakatokana na hali ya ugumu wa maisha. Kila mmoja anapiga kelele maisha maisha, lakini siku zinakwenda, wenye kununua magari wananunua, wenye kujenga majumba wanajenga. Lakini mimi naweza nikasema tumeelekeza ujinga huu. Mbona miaka iliyopita mwanafunzi alikuwa anaanzia darasa la kwanza mpaka darasa la bila kuvaa hata yeboyebo? Maisha yalikuwa yanakwenda na uchamungu ulikuwa. Sasa tumegubikwa na nini? Tumedanganyika na kitu gani mpaka tunajiingiza katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tuangalie Qurani namna gani watu wa kaumu Luti hawa ndio walikuwa na kazi za kulawitiana nyuma. Mungu alifanya nini? Alipindua ardhi, juu pakawa chini na chini pakawa juu, watu wakateketea kwa sababu ya kulawitiana. Kulingana na muda, na kila kina mama wataeleza haya ambayo tayari ni mtihani mkubwa sana tulionao ndani ya Uislamu wetu, ima ndani ya jamii ya Kitanzania nzima, ambayo tunafuata watu wa magharibi ambao hawana ucha Mungu.
Tunaona kwa sababu labda wao ni weupe, kwamba na mambo yao ni meupe na akili zao ni nyeupe na mambo yao ni mazuri, hali ya kuwa wanatupotosha sisi, hatima yake tunaingia katika moto wa jahannama, adhana Allahu minhum.
Chini ya miti, raha tupu hizo,
Aisha Huseni Salum ni mwenyekiti JUAKITA wilaya.
bila viti.
Ndiyo chanzo cha uharibifu.
Hafla hii inahamasisha wakina mama wote kujua wajibu wetu katika familia zetu, sisi na waume zetu, sisi na watoto zetu.
Mtoto mdogo wa miaka 5 ndiyo aliyokuwa anamfundisha matendo mabaya. Sasa hatima ya hapo, huyu mtoto wa kiume hajawa shoga.
Tumeona tukutane wakina mama ili tuhamasishane katika majumba yetu na watoto wetu, kuangalia familia zetu kwa ujumla ndani ya majumba yetu na taifa kwa jumla.
Wakina mama tuache uvivu. Umerudi hata kama ni saa 2 ya usiku, kaa chini na mtoto wako, chukua mtoto wako muogeshe, muulize maswali 1, 2, 3.
Tujihamasishe sisi kama wakina mama, tuendelee kuwalea watoto wetu katika mazingira mazuri yanayotakiwa ya dini na elimu kadhalika.
Tuwafanye watoto wetu kuwa marafiki. Tukiwafanya kuwa marafiki, tutapata vingi kutoka kwa watoto.
Jipanga kwanza, tutawatembelea watoto madarasani katika shule zao, lakini vile vile kuwaita wazazi katika vikao
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
mbalimbali na kufanya hamasa kwa zaidi, lakini kubwa kuwatembelea katika shule zao na kuwahamasisha na kuwafikishia ujumbe ili watoto wa kike na watoto wa kiume wajitambue nafasi zao na kuhakikisha kwamba matendo yanayofanyika ya kulawiti ni haramu na kubakwa vile vile haipendezi.
Wakati tunaendelea kumsubiria mgeni, mada ziko nyingi leo. Mkusanyiko wa leo mada ni nyingi. Kwa tunaamini ingawa muda hautoshi, lakini bado mambo ya kifamilia, mambo ya kijamii na hata mambo ya